Humphrey Polepole anachokiongea kinatoka kwenye msukumo wa chama chao ambacho pia kinanufaisha taifa letu, kwa sababu siasa za taifa hili bila CCM kuzungumza, kwa kweli ni ngumu kupata mabadiliko. Lakini hivyo hivyo bila Chadema kuwepo kwenye mazungumzo hatuwezi kupata mabadiliko yoyote yale. Kwa chama chetu cha Chadema hakuna namna unaweza kukikwepa. Sasa kwa nini je, nayaunga mkono? Ana hoja nadhani wamefanya utafiti kwamba mgombea wao wa urais Samia Suluhu hauziki. Sasa wanaona kumuingiza mgombea ambaye hauziki hakubaliki kwa Watanzania ni hatari. Wanaona wanaweza kalidumbukiza taifa kwenye machafuko. Kiongozi lazima akubalike. Hamwezi mkapeleka kiongozi ambaye siku ya kwanza tu akubaliki. Sasa kama wana ya kwao ya ndani watajua, lakini bado ana hoja. Ana hoja kwamba na amesema hata jana kwamba kiongozi wa Chadema Tundu Lissu mwenyekiti wetu aachiwe huru, tukae tuzungumze, tufanye reforms. Sasa kama anasema ili wafanikishe malengo yao ya kisiasa ndani ya CCM, hayo sio ya kwetu. Sisi tunaangalia haya ambayo anasema kwamba bado hakuna namna unaweza ukakikwepa Chadema katika kulijenga taifa letu, lakini pia hakuna namna ambayo unaweza ukaikwepa CCM katika kuleta mwafaka wa taifa letu. Kwa sisi wote tunahitajiana. Swala la kifo cha Ndugai. Mimi kifo cha Ndugai, unajua kiongozi ni mtu wa watu, ni mali ya umma. Kisha kuwa kiongozi ni mali ya umma. Ndio maana badala hata ya kulala saa 2 asubuhi au saa 3 usiku itabidi ukeshe wakati mwingine unashughulikia matatizo ya wananchi. Kwa hiyo kiongozi ni mali ya umma, kwa sababu uongozi umepewa na umma. Kitu kimoja cha kujifunza kwa Ndugai ni kwamba ni vizuri sana tukatumia mamlaka yetu vizuri tunapopewa. Ukiyatumia vibaya mamlaka, wananchi sasa hivi wanaonesha hisia mbaya sana. Kuna watu wanasema kwamba Watanzania wamekuwa na roho mbaya. Hapana, Watanzania wanapumua. Emfikirieni kwa mfano wazazi wake na Amani Manengero Misungwi hapa, ambaye mpaka leo hajulikani alipo. Wazazi wake na Pombeshi wa Geita vijijini, ambaye juzi kapotea, mpaka leo hatujui yuko wapi. Na Pombeshi alikuwa na mdogo wake naye amepotea. Yaani familia mbili imepoteza watoto kwa ndani ya mwaka mmoja. Wote hawajulikani wako wapi. Emfikirieni watoto wa Mdude na mke wake na Mdude ambaye alipigwa ndani akaburuzwa damu ikatoka kama ya mbwa. Emfikirieni watoto ndugu zake na Soka. Na huyu spika marehemu sasa mstaafu alikuwa na wajibu wa kuisimamia serikali, kuihoji bungeni kwamba kwa nini kuna mauaji yanatokea, watu wanapotea kama ng'ombe. Kwa nini serikali ilitakiwa isimamie bungeni? Hakufanya hivyo. Badala yake yeye akawa mpiga makofi na kuishangilia serikali na kuwashughulikia ambao wanajaribu kuishughulikia serikali. Sasa ndio nasema ukishakuwa kiongozi ni vizuri sana, pamoja na kwamba wewe ni kiongozi, tengeneza legacy, unapoondoka wajue kwamba tumeachwa na kiongozi ambaye alikuwa anatusaidia. Kwa hiyo mimi nadhani kwa sababu mimi sijawahi kuwa spika wa bunge na sitegemei kuwa spika wa bunge, ni fundisho kwa watawala ambao wana nafasi za juu, wajifunze kutii na kuheshimu nafasi zao, wawatatue matatizo ya Watanzania. Tofauti na hapo, Watanzania wamebadilika sana. Watanzania wanataka reforms, ndio habari ambayo wanayo. Yaani sasa hivi kiongozi ama mwanasiasa yoyote ama mtu yoyote ukija na habari ya kuambia Watanzania waingie kwenye uchaguzi hawako tayari. Ndio maana mwangalieni Mpina. Mpina alipata wafuasi wengi sana hapa mwishoni mwishoni baada ya kuanza kuwasemea Watanzania. Lakini baada ya kuingia kwenye kwamba sasa mimi naingia kwenye uchaguzi akajiunga na ACT, leo hakuna anayemfuatilia Mpina. Kwa habari ya Watanzania ni habari ya no reforms no election. Wanataka mabadiliko. CHAUMMA na bahati niseme kuhusu ACT, sio maneno yangu, ni maneno ya Humphrey Polepole. Amesema ACT wanaijua, na yule amekuwa katibu mwenezi wa CCM taifa, anajua kabisa ACT ni chombo gani, chama gani, kinafanya kazi gani, kinafanya kazi na nani, kinaelekezwa na nani.
Na Watanzania wanajua. Fikirieni tu kwa mfano. Hivi leo Zitto ameshindwa kugombea urais, ameamua mtafute Mpina. Yaani Zitto aliyekuwa na umaarufu kabisa kabisa katika taifa hili, kijana machachari, leo anaona aibu kugombea fomu, kuchukua fomu ya urais, anaamua mtupie zigo Mpina. Nadhani kuna kitu fulani. CHAUMMA wanafahamika. Na bahati mbaya wameshindwa kufanya calculation. Yaani wagombea wote wawili, CHAUMMA, Mwalimu anatoka Zanzibar, Salum Mwalimu anatoka Zanzibar. Na kuna vitu vingine tutavisema kuhusu hawa watu baadaye. Hili ni tawi la CCM. Hili ni tawi la CCM. Kuna kipindi huu mgombea wa CHAUMMA tulikuwa tunamkwepa hata Chadema kufanya vikao serious vikao, tulikuwa tunaogopa kufanya kiwepo. Kwa sababu alikuwa anabeba yote ambayo tunazungumza anapeleka upande wa pili. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatimiza tu wajibu wa mwajiri wake. Na ndio maana hata Samia basi hata kama anagombea hivi kweli ndio anasimama na Salum Mwalimu na Devota Minja. Hivi nyie mmeandika habari ya wagombea leo? Hata mngeelezea basi kwamba mgombea fulani, yani kuna document unaweza kaiandaa kuhusu mgombea wa CHAUMMA au ACT. Taifa leo liko kimya, hakuna anayejua kwamba kuna wagombea urais. Yaani kama vile hatuna uchaguzi kabisa. Kwa Watanzania wanafahamu, Watanzania wanataka mabadiliko. Mabadiliko. Na nawaomba hata wana CCM, mmeyaona yaliyotokea ndani ya vyama vyenu. Nyamagana hapa wanalia. Wanasema, imekuwaje tena Mabula jamani? Mabula hawamtaki hapa, lakini sasa ndio amekuwa ameongoza kwa kula. Kwa sababu gani? Rushwa, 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 rushwa. Vijana wadogo wadogo ambao wana nia ya kuongoza hili taifa wapate nafasi ya ubunge, watende haki, waongoze. Ndani ya CCM hawawezi kwa sababu hawana fedha. Huwezi ukawa mgombea ndani ya CCM kama huna fedha. Msuli ndani ya CCM ni nini? Ni wallet. Akaunti yake ina kiasi gani? Ukienda kwa maneno maneno matamu huwezi ukaambulia, utaambulia tumbo tu. Utaangukia, utapigwa kipigo cha ajabu kabisa. Kwa hata hapa Nyamagana wanasema jamani, kwa kweli wanatuambia wana CCM kwa kweli kazeni hapo hapo, sisi hatutaenda kupiga kula. Sasa wana CCM wao wanasema wao hawataenda kupiga kula wengi. Sasa tutawashawishi sasa waingie kwenye no reforms no election. Kwa hiyo hawa wagombea ndugu yangu, hawa hakuna wagombea hapa. Ni vikaragosi tu vinaitwa na makamu mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Heche. Hivi ni vikaragosi tu ambavyo vinataka vihadai wa Tanzania. Wanatuona Watanzania ni wajinga. Wanatuona sisi Watanzania hatuna uelewa. Sasa tukatae hiyo habari na tusimamie msimamo wa no reforms no election. Msimamo wa no reforms no election sasa sio msimamo wa Chadema tena. Sisi ni pioneer tu, tunaongoza tu, tunagonga tu kengele. Lakini msimamo huu sasa ni wa Watanzania wote. Kwa kuna mambo yatafanyika bila hata idhini ya Chadema. Kuna vitu vitafanyika bila hata utaratibu wa Chadema, bila kuratibiwa na kiongozi wote wa Chadema. Sasa Mange Kimambi ametangaza tarehe 29 mwezi wa 10 maandamano. Chama kitatoa tamko, kwa sababu hii ni kanda ya Victoria, ni sehemu tu ya chama. Chama kitakaa, kitatoa tamko kwa hatua gani sisi pia Chadema tunachukua kuhusu no reforms no election. Lakini kwa sasa kila mtu nimesema ana nafasi ya kusukuma mabadiliko, ya kudai mabadiliko. Awe mwana Chadema, awe mwana CCM, awe asiye na chama, nyie waandishi wa habari, ni muhimu sana tukasukuma mabadiliko. Taifa letu sio taifa ambalo tunalipitia sasa hivi. Kwa Mange Kimambi amemaliza nafasi yake, chama cha Chadema kitafanya maamuzi, kitatoa kauli na mikakati ya namna gani ya kufanya huko mbeleni. Na watu wengine watajitokeza kufanya namna ambavyo wanaona wanafaa. Humphrey Polepole naye ameingia kwenye no reforms no election. Kwa naye anasukuma kwa namna ambayo anataka reforms zifanyike. Kwa kila mtu afanye kwa nafasi yake. Kama serikali itaziba masikio, Chama kitakuja na majawabu na mikakati, lakini ambacho leo nimekitolea ufafanuzi na maelekezo ni kwamba ngazi zote kanda ya Victoria, kuanzia mkoa, wilaya, jimbo, kata, matawi mpaka msingi, wakae vikao vya kuendelea kusukuma, waje na mikakati ya kusukuma msimamo wa Chadema wa no reforms no election. Waje na mikakati. Siasa zinaendeshwa kienyeji. Watu wa Kyerwa, wa Karagwe kule mpakani, Mtukula, wanaweza wakawa na njia zao nyingine kabisa kusukuma reforms tofauti na mjini hapa. Kwa chama kitakapofika muda fulani ambao kitaona sasa kuna sababu ya kutoa tena maelekezo mengine, kitatoa. Lakini kwa sasa hivi msimamo wetu ni no reforms no election. Ndugu zangu wa Tanzania, sisi Chadema tunawashukuru sana kwa namna ambavyo mmekuwa mkituunga mkono katika shughuli zetu na misimamo yetu. Na wakati fulani sisi Chadema tumejiongoza kwa kweli kwa sababu ya misimamo ya wananchi. Na hata msimamo huu ambao tunausimamia leo una gharama kubwa, lakini gharama hii inatokana na misimamo yenu. Kwa sababu Watanzania tumeona kabisa, tumefanya utafiti, Watanzania wanataka reforms na hawataki tufanye uchaguzi. Sisi Chadema tumekubali kusimamia msimamo huu. Tunaomba sana wote kwa ujumla wetu, bila kujali vyama, bila kujali itikadi zetu, bila kujali imani zetu, tuendelee kusimamia msimamo wa no reforms no election. Namna mojawapo ya kuonesha hasira kwamba tunataka reforms ni pia kususia kampeni zao. Tusiende kwenye kampeni zao, tusiende kwenye mikutano yao. Kwa ukienda kwenye mkutano utaonekana kwamba unawakutaka. Na Watanzania lazima tutoke kwenye hii utaratibu wa kudanganya danganywa. Unaenda kupewa shilingi 1000 ama chakula ama chochote kile kwa sababu umeenda kwenye mkutano. Lakini unaathiri kizazi chako na watoto wako na maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo namna moja wapo ni kwamba tususie shughuli zote ambazo zinahusiana na masuala ya uchaguzi kwa amani kabisa, ili watawala watuelewe kwamba sisi tunataka reforms. Zikishafanyika reforms tuko tayari kufanya shughuli hizi. La mwisho, waendelee kusapoti chama chetu. Hiki chama ni tumaini la Watanzania. Wana CCM ni tumaini lao, wasio na vyama ni tumaini lao. Viongozi wetu pia msitapeliwe. Hakuna mtu atakupa jimbo la bure. Hakuna mtu atakupa kata ya bure. Kama tu kijiji hawakuwapa kimoja, kama tu kitongoji hawakuwapa kimoja, kama tu kata hawajawahi kuwapa hata kimoja, waje wawape ubunge. Kwa mtu yeyote anayekuja kuwahadaa, hasa vyama hivi ambavyo vimetengenezwa, kwa sababu wanachama wetu wengi na watu wengi wanafata na hivi vyama viwili, ACT na CHAUMMA. Niwaombe wa Tanzania, hasa kanda ya Victoria, viongozi wa kanda ya Victoria, acheni kutapeliwa. Ni swala la muda mfupi. Msimamo huu ni wa wananchi, unaungwa mkono, tutashinda na kila hatua tutaambizana nini cha kufanya tunakoenda mbele huko. Asanteni sana, Mungu awabariki sana.